Rais wa Marekani Donald Trump amesema kuwa Irani inaonyesha nia kubwa ya kufikia makubaliano, lakini inaogopa kuweka wazi msimamo huo kwa hofu ya madhara ya ndani na nje. Akizungumza katika hafla ya kuchangisha fedha kwa ajili ya wabunge wa chama cha Republican mjini Washington, Trump alisema kuwa Irani ipo kwenye hali ngumu, ikihofia kushambuliwa au hata kukumbwa na vurugu kutoka kwa watu wake iwapo itakiri wazi kuwa inataka makubaliano. Hawajawahi kuona kitu kama hiki tunachokifanya Mashariki ya Kati. Wanataka sana makubaliano, lakini wanaogopa kusema kwa sababu wanaweza kuuawa na watu wao wenyewe, pia wanaogopa sisi, alisema Trump. Wakati huo huo, ikulu ya Marekani imeeleza kuwa mazungumzo kati ya Marekani na Iran bado yanaendelea na hayajafikia mwisho licha ya Iran kutokubali mara moja mpango wa vipengele 15 uliopendekezwa ili kumaliza mzozo huo. Kwa mujibu wa maafisa wa Marekani, jitihada zinaendelea za kupanga mkutano nchini Pakistan ili kujadili njia mbadala ya kumaliza mvutano huo. Kwa upande wake, waziri wa mambo ya nje wa Iran Abbas Araghchi amethibitisha kuwa mawasiliano kati ya Iran na Marekani yamekuwepo kupitia wapatanishi, lakini amesisitiza kuwa mawasiliano hayo bado hayajafikia kiwango cha kuitwa mazungumzo rasmi. Kauli ya rais wa Marekani Donald Trump kusema kwamba Irani wanataka makubaliano lakini wanaogopa kuyasema wazi kwa hofu ya kuuawa ni kauli ambayo inaelezea wazi kwa jinsi gani ambavyo Trump anajiamini katika mazungumzo ambayo anataja kuweza kuyaanzisha dhidi ya Iran ili kuweza kumaliza mgogoro huo wa Mashariki ya Kati, ambapo vita hivyo vimedumu kwa takribani siku 27 hadi kufikia sasa kutokana na kuanza kwake mnamo Februari 28 mwaka 2026, ambapo madhara ni makubwa ambayo yametokea katika vita hivyo, wanajeshi kuuawa, raia kuuawa, miundombinu kuweza kuharibiwa kwa kiasi kikubwa sana, hususan miundombinu ya mafuta. Lakini katika wakati huo huo tunashuhudia jinsi gani ambavyo Irani inazidi kuweza kudhibiti mlango wa bahari wa Hormuz kwa hivi sasa. Basi mtazamaji wetu, kwa taarifa zaidi endelea kuungana nasi wakati wote ili uweze kufahamu yote yanayojiri katika anga za kimataifa.